Nikilianza jambo mpaka nilione mwisho wake, na nimewaambia mkitaka kupigia mtu kura mpaka mujue ametoka wapi, alikuwa anafanya nini, kwa nini anahitaji nguvu za kura, kwa nini anahitaji pesa ya ushuru ya mwananchi, na yeye ni mtu wa aina gani na ametoka wapi. Hizo ndio the main qualities za kumjua kiongozi. Lakini sasa tuko kwa wanasiasa, hatujajua bado ni viongozi, tutajua tukiendelea. Sasa haya ndio nimeweza kudig up, nimeenda kwenye ground almost one week nikitafuta who is Bashatir na why does he need to be voted as a MP wa Kisauni. Ni nini kilichomsukuma mpaka hatake kuwa mbunge wa Kisauni? Na haya ndiyo nimepata. Mbarak Said Bashatir amezaliwa Mwandoni, Kisauni Mwandoni. Amelelewa sehemu za Mishomoroni na Mgongeni. Babake Bashatir ni Mwarabu wa kutoka Shela. Nyanyake upande wa baba ni wa Shela wa Lamu. Mamake Bashatir ambaye anaitwa Halima Juma Kimbembefu ambaye anajulikana kama Bebi, ni kabila lake ni Mduruma na Mdigo. Mnyanyake upande wa mama ni Mjibana. Sasa mumeelewa sasa. Alafu sasa babake wa kumlea anaitwa Khamis Mwinyi, anaishi opposite na kina Mzee Shafi Mishomoroni Blue Bench. Bashatir ni mjukuu wa Ali Salim Sori Alishe kule Mkomani. Alafu ni mjombake Daudi Hassan, marehemu Daudi Hassan, na kina Ali Mbabe na kina Saidi Mbabe Utange Bamburi. Mupo bado tuko na nyinyi. Mukitaka kujua Bashatir ni nani, fikeni Utange, waulizeni kina Athman daktari pale Maweni, kina Athmani daktari Maweni, muulizeni Bashatir ni nani, na kina Kanada Salim Mwaboga wote waulizeni Bashatir ni nani. Kongowea Mwembe Togo kulikuwa na mama marehemu mama Fos na mzee Mbarak, waulizeni Bashatir ni nani. Na mukienda sana, kuna mtu ambaye amjui Chief Nzaro, muulizeni Chief Nzaro ama familia ya Chief Nzaro, Bashatir ni nani, na familia ya Mwaruba mzee Shafi. Na mukienda sana pia Mwandoni, muulizeni Abasidola. Mwamjua mama Mbaazi Mwandoni, ule anaishi pale opposite bakery. Mama amekuwa mkunga siku nyingi, watoto wetu wakishikwa na degedege tunampelekea mama Mbaazi. Mi nimeishi Mwandoni na mwanangu wa kwanza nilipokelewa na mama Mbaazi. Mama Mbaazi ni nyanyake Bashatir. Opposite wapi? Mwandoni Bakery, nyumba ya mama Mbaazi iko hapo. Saizi hakai hapo mama Mbaazi, inakaa watoto wake. Bamburi kina mzee Khalfani, mzee Riziki Fundi aliyemuoa mamake mdogo Bashatir. Utange kamuulizeni Bashatir ni nani. Mtopanga, nendeni kwa Dr. Mwinyi, muulizeni Dr. Mwinyi, je, mwamfahamu Bashatir? Watakwambia. Kina Kocha Abud waulizeni. Bezimba alipokuja Mgongeni alikaribishwa na nyanyake Bashatir. Akijenga ile nyumba yake iko opposite na kina Bashatir Mgongeni. Aliyemkaribisha ni nyanyake Bashatir, mamake Bashatir. Nyanyake Bashatir ndo aliyomkaribisha Mgongeni. Bezimba akifanya kazi za utumwa Arabuni, akijenga nyumba yake Mgongeni, nyanyake Bashatir ni mganga, ndo akamkaribisha Bezimba. Nyumba zao zinaangaliana, ya Bezimba na ya nyanyake Bashatir zinaangaliana. Kwa hivyo msimuone Bezimba ni kiongozi mbaya ambaye hajui kitu. Bezimba amekuwa muuni. Bezimba amepata shida kushinda maelezo. Ameenda Arabuni, amefanya kazi za kitumwa na Waarabu mpaka akajenga pale Mgongeni. Kwa hivyo Bezimba ameamua yeye kuwa kiongozi mbaya, lakini maisha huku chini ameona. Nani ambaye amjui Bezimba kama alikuwa muuni?
Ni nani ambaye amjui Bezimba kama alikuwa muuni? Hii kazi ya wakali kwanza kupigana pigana nini barabarani, Bezimba amepitia yote hayo. Kwenda kushikashika watu kufanya nini, amepitia yote hayo Bezimba. Saa hii leo ni kiongozi, lakini la kushangaza amejisahau sana. Ameenda Arabuni, ameteseka, amekuwa mtumwa wa Waarabu, amefanya kazi, amekuja, amekuwa kijana wa mtaani, kugombana, kufanya nini, kuvuta bangi. Nendeni mkachukue history ya Bezimba. Amekuwa muuni tu, kijana wa kiuni tu mtaani mtaani, basi akachomoka. Na ndio maana nawaambia Mungu akitaka kukupa anakupa. Riski na maisha na siri kubwa sana. Aliyekuwa maskini usimuone ukafikiria hajitumi, anajituma. Na aliyekuwa tajiri pia usimuone kafanya jambo kubwa ndo akawa tajiri. Anayejua siri ya riski ni Mwenyezi Mungu, na duniani wanaojua siri ya riski ni wale kidogo Allah amewajalia hikma. Lakini Bezimba ameingia kwenye kiti anafuga tu utambi, ajielewi, hataki kuendeleza maisha, na alitoka katika zile zile yale yale meno ya mamba ndiko alikotoka. Mathalan, tuendeleeni sasa. Mgongeni, nyumba ya kina Bezimba na kina Bashatiri zinaangaliana. Aliyemkaribisha Bezimba Mgongeni ni nyanyake Bashatiri, mke wa Mwaboza wa sasa, mke wa Mwaboza ambaye alikuwa mbunge wa Kisauni ni mtoto wa mjombake Bashatir. Bado tu hamumjui Bashatir, tusongeni bado. Babake Bashatir, mzee Said Bashatir, alikuwa dereva wa marehemu ambaye alikuwa mbunge wa Kisauni, mbunge wa Kisauni marehemu nani? Mwarua. Simamkumbuka marehemu Mwarua, babake Bashatir alikuwa dereva wake. Alafu huyu huyu babake Bashatir ndo alikuwa kampena wa Said Hemed MP aliyekuwa wa Kisauni. Sasa mwajifanya pia hapo hamujafikisha. Bezimba na Bashatiri ni majirani kama vile nilivyowaambia Mgongeni. Bashatiri amepitia njia ngumu sana kutafuta maisha. Watu wanasema oh, Batuli alikuwa mganga. Kwa mganga zambi? Yes, alikuwa mganga. Ameishi sana Tanga akifanya biashara zake za uganga. Nyanyake alikuwa mganga. Afadhali huyu alikuwa mganga akifanya mambo yake, alikuwa kwa mganga na si mganga wa kuroga wala wa uchawi, ni mganga wa dawa tu hizi dawa za kienyeji kama zile anazofanya mama Mbaazi. Mganga si mchawi, mganga ni daktari wa kupatia watu dawa. Ukienda umezaa chemshiwa dawa, ukienda sijui nshikwa na lipi ni dawa. Umenielewa? Bashatira hakuna kazi hajafanya, kuanzia mabucha, masaluni, sijui nini, Bashatira amefanya. Matatuni amefanya wakati wa kina Khaliji. Saa hizi amehangaika mpaka amefika Nairobi. Nairobi ankwenda kutafuta maisha tu, lakini Mwandoni, Mishomoroni, Mgongeni ndiko kwa kina Bashatir. Ulizeni watu wote Utange, Mishomoroni, Kongowea, ulizeni nani asiyemfahamu Bashatir. Wanamfahamu vizuri Bashatir. Sasa kitu munafahamu jue ni kwamba ni nini anachotaka Bashatir, ni nini anachotaka tumpe? Hilo ndo swali lako nafaa ujiulize, la kwanza. Na la mwisho, mwafaa mujue Mombasa ni ya kila mtu. Mombasa kuna makabila yote. Kama tunaweza mpatia Mohamed Ali kura ambaye ametoka amelelewa Thika, ni Mborana, sijui Mborana Mkikuyu, amelelewa Thika, lakini alipotaka kusimama alikuja Mombasa, tukampa kura. Na wengine bado wako hapa, tukaona ma MCA mpaka wakikisii Wajaluo tuko nao, kwa sababu Mombasa ni diversity, hatuna ukabila. Lakini kwa sababu ya tabia yetu tunanyanyaswa kupita kiasi. Kwa hivyo mnafaa mujue Bashatir ni mnati hata kushinda nani, hata kushinda huyo Bezimba mwenyewe.
Msipigie pigie watu simu mkatia watu mikwara ati oh, Kisauni na wenyewe. Kisauni haina mtu. Sisi zote tuliletwa na Mwenyezi Mungu na tutarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi namkubali Mheshimiwa Bashatir. Sisapoti mbunge mimi maisha yangu. Huwa na support governor na siasa yangu ya national. Lakini safari hii my friend, tukutane mashinani. Na Bashatir ndio MP wa Kisauni na hakuna mjadala na hakuna mbambamba.
Mimi nawapenda bure, na Mungu awape umri na maisha marefu. Kaeni mkijua wimbi la mageuzi, Hon Bashatir ameingia Kisauni na hakuna mbamba. Watu hawalali, kwa simu hatuna pumzi. Asalala, mliambiwa kiti cha mtu, watu wote wampanic, kumbe mwemjua mpaka nyau. Mbona hata mkapiga video na nani, hata mkampiga na nani video, chuma cha reli kinaingia Kisauni, mtajua mjui. Na nazungumza hivi kwa sababu gani? Watu wamepanic. Unajua, unapokwenda kutoa media ukisema kumeingia paka Kisauni na atishi mtu, mbona uzungumze? Mbona huyo paka awalaze macho? Alafu kwa taarifa yenu, mmezungumza lugha nzuri sana. Paka ni kiumbe kizuri sana kwa Mwenyezi Mungu. Angalia pale mtu anaposwali, paka na hikma iwe msongelea mtu paka mwenye kuswali, iwapiga shahada, iwafanya nini, yuko pale pale paka haondoki. Na wacha kila mtu ajaribu bahati yake. Lakini mimi watu wa Kisauni nitawaambia, safari hii mumpata mkombozi. Huyu mheshimiwa haingii ground kwa sababu kuna kitu fulani watafuta. Ni mtu ana pesa yake, hana njaa, hatakacho iwala, nyumba anayotaka iwalala, iwaishi maisha anayotaka, lakini wataka kuikomboa Kisauni. Sisi tuwasema kama leaders, sisi kwanza, mimi nazunguka paka Mwakirunge, nazunguka paka Mvoroni, nazunguka kila anayepata ubunge ana maslahi yake, angali maslahi ya wananchi. The big advantage mtu uchukua kuganyia mama unga. Sasa wacheni Mheshimiwa Bashatir aje aikomboe inu Kisauni. Muiteni paka, muiteni wanyama wote, mpe majina yote, lakini safari hii mtajua mirimbi mboga na juice ni mkwaju. Alafu hana mbambamba, wala hana maringo, wala hana dharau. Wacheni wananchi waamue.